Karibu mtazamaji wa East Africa TV katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya Novemba 8 mwaka 2021. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani, Jumamosi hii klabu ya Simba ilimtambulisha kocha mpya Pablo Franco Martin atakayerithi mikoba ya Didier Gomes da Rosa aliyefutwa kazi mwezi uliopita. Kocha huyo raia wa Hispania mwenye umri wa miaka 41 ambaye pia amepita vilabu kadhaa vya ligi kuu ya Hispania ikiwemo Getafe na Real Madrid akiwa msaidizi mbali na La Liga, lakini pia Pablo amewahi kufundisha katika ligi kuu za nchi za China, Kuwait pamoja na Georgia. Kocha Pablo Martin anatarajiwa kuwasili nchini kabla ya ligi kurejea kutoka kwenye mapumziko ya kimataifa, hivyo huenda leo Jumatatu ama kesho Jumanne akawasili nchini na kutambulishwa rasmi kwa wapenzi wa Simba. Na pia taarifa zinasema Pablo atakuja na kocha wa viungo atakayechukua nafasi ya Adel Zrane aliyeondoka pamoja na kocha Gomez. Kwingineko, vilabu vya Norwich City na Aston Villa vimewafuta kazi makocha wao baada ya michezo ya mwisho wa wiki hii. Norwich walioko mkiani mwa ligi kuu ya England walimfuta kazi kocha Daniel Farke muda mchache tu baada ya kuwaongoza kupata ushindi wao wa kwanza wa ligi kuu msimu huu dhidi ya Brentford. Na Aston Villa nao wamemfuta kazi kocha wao Dean Smith baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Southampton siku ya Ijumaa. Smith alijiunga na Aston Villa mwaka 2018 na kuiongoza klabu hiyo kutoka ligi daraja la kwanza, yani Championship, na kuipandisha ligi kuu ya England. Mchezo wa juzi katika dimba la St Mary's ulikuwa ni mchezo wao wa tano mfululizo kupoteza na wako katika nafasi ya 17 kwenye msimamo wa EPL. Na kwa upande wa masumbwi, bondia Saul Canelo Alvarez amemchapa Caleb Plant kwa knockout katika raundi ya 11 na kuwa bingwa wa dunia asiyekuwa na mpinzani kwa uzani wa super middle. Na nyota huyo wa Mexico akishikilia mikanda yote minne WBC, WBA, WBO na IBF na kujikusanyia kitita cha pound milioni 30. Canelo ndio bingwa wa sita pekee na wa kwanza kutoka Mexico kushikilia mataji yote manne na hivyo kuimarisha ubora na nafasi yake kama bondia namba 1 duniani katika uzani wa super middle. Na kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe majibu ya swali letu la jana lililouliza kocha Antonio Conte amesaini mkataba wa muda gani na klabu ya Tottenham Hotspur? Na jibu lilikuwa ni Antonio Conte amesaini mkataba wa miezi 18 na Tottenham Hotspur. Na sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya siku ya leo, na swali la leo linasema klabu ya Liverpool imepoteza michezo mingapi ya ligi kuu ya England msimu huu? Unaweza kushiriki kujibu swali hili kwenye posti yetu ya quiz kupitia mtandao wa Facebook wa East Africa TV. Na majibu ya swali hili usikose kutazama tena dondoo za michezo kesho kuanzia saa 4:50 asubuhi hapa East Africa TV. Sasa tuendelee na dondoo kimataifa. Nguli wa zamani wa klabu ya Manchester United Roy Keane amekosoa vikali safu ya ulinzi ya Manchester United na kusema walicheza vibaya mno katika kichapo cha goli 2-0 dhidi ya mahasimu wao Manchester City. Pia Keane amemshushia lawama kiungo Fred akidai hana msaada wowote na haelewi kwa nini Ole anampa nafasi ya kucheza. Wengine wakidai kuwa United hawajawa na uchezaji mzuri hata kwenye mechi moja msimu huu na sasa ni wakati wa Solskjaer kuondoka, kwani kuendelea kuwa naye kwa muda mrefu ni kufuta kazi zote nzuri alizofanya miaka miwili ya kwanza. United ikiwa chini ya Ole Gunnar Solskjaer ndio imefungwa michezo mingi zaidi katika uwanja wa Old Trafford kuliko kocha mwingine yoyote aliyepita klabuni hapo. Kwingineko, ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani NBA imeendelea alfajiri ya leo kwa michezo 7 ambapo kiwango cha Golden State Warriors ndio kimekuwa gumzo baada ya kupata ushindi wa alama 120 kwa 107 dhidi ya Houston Rockets, na huu ukiwa ni ushindi wake wa 8 kwenye michezo 9 ya NBA msimu huu na kuwa timu pekee iliyopoteza mchezo mmoja tu na kuwa kinara wa Western Conference. Jordan Poole wa Golden State Warriors ndiye aliyekuwa nyota wa mchezo kwa kufunga alama 25 akichukua rebound 4 na kutoa assist 5, wakati Stephen Curry alifunga alama 20 akichukua rebound 3 na kutoa assist 2. Na sasa tugeukie upande wa touchline.
West Ham United wameifunga Liverpool mabao 3-2 kwenye EPL. Wamevunja rekodi ya Liverpool kucheza michezo 26 kwenye michuano yote bila kupoteza, rekodi ambayo Liverpool waliweka mwaka 1893. Ukiangalia sababu zilizopelekea Liverpool kupoteza, sababu ya kwanza Ni mwendelezo wa Liverpool kutokuwa bora kwenye kuzuia mipira ya kutenga, set piece. Kwenye haya mabao matatu, mabao mawili yalifungwa kwa set piece. Bao la kwanza ambalo alijifunga mlinda mlango Alisson Becker, lakini bao la tatu la Kurt Zouma ambayo Alisson alifungwa kwenye posti yake kufuatia kona ambayo ilipigwa na West Ham United. Lakini bao la pili walifungwa kwa sababu West Ham walikuwa wazuri sana kwenye counter attacking, waliweza kushambulia kwa kushtukiza, Bowen akidrive vizuri na kumuona Fornals, lakini mapungufu ya mlinda mlango Alisson Becker akapunch tena mpira ndani. So ndio madhaifu kwenye set piece, mapungufu ya mlinda mlango pamoja na counter attacking ambayo West Ham wamekuwa bora sana.
Na kwa leo nilokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Dula Kiraka. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 4 na dakika 50 asubuhi hapa East Africa TV. Pia usiache kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.